Baada ya kupata goli ikawa sasa tumeshapata goli, tunacheza na klabu kubwa kama Simba, ngoja tukae nyuma.
Kaa hapa chini.
Yes, tukae chini then tutashambulia kwa kushtukiza hivyo hivyo. Lakini walichokosea kipindi cha pili ni walivyoingia, walikuja kwamba tumeshaondoka na uongozi kwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo focus yetu, akili yetu moja kwa moja ni kwenda kuzuia tulichokipata. Kwa hiyo ikawapa uhuru zaidi Simba ambao wao waliingia na approach ya kwamba tumeshafungwa. Tukifungwa moja tumetoka, tukifungwa mbili tumetoka, tukifungwa tatu tumetoka.
Hatuna cha kufanya tena. Tukifungwa mbili
Hatuna haja ya kukaa nyuma tena.
twende pale
Tufanye nini? Tuingie na approach ya moja kwa moja ya kwenda kushambulia kuanzia dakika ya 45 ya kipindi cha pili mpaka dakika ya 90.
mpaka refa aseme imetosha.
Mpaka refa aseme imetosha. Sasa kilichotokea ni kwamba iliongezeka pressure kubwa sana, hasa hasa upande wa Anicet Oura na Nixon Clement Kibabage.
Yes.
Ya, kama kujitutumua tu leo Kibabage amejitutumua kweli sana.
Sana.
Yaani anafanya zile runs, ana overlap, ana underlap kwenye half spaces zile, anakuwa mtulivu kwenye kupiga crosses, ana speed nzuri. Kwa hiyo ikawa imewapa urahisi zaidi Anicet Oura kuingia ndani na kuwapa pressure zaidi yani beki wa kulia wa Dodoma Jiji ataenda kulala na viatu.
Kazi nzito hiyo. Kama watu wawili.
Anderson Solomon ataenda kulala na viatu kabisa. Kwa sababu watu wanakuja wawili wote wana kasi.
Wote wanataka kufika pale.
Wote wanataka kufika pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo walivyoongeza ile pressure Simba ya kutafuta goli ndio ikawa afadhali kwa Simba kupata goli la kwanza, kupata goli ndani ya dakika 10 za kipindi cha pili iliwasaidia sana kuongeza, yes, kwa sababu ukiangalia kabla hata dakika 60 tayari Simba ameshapata goli mbili.
Yeah.
Kwa hiyo zile dakika 15 za kipindi cha pili approach yao ilikuwa ni kwenda kupata goli, na bahati nzuri wamepata goli. Sasa timu zetu ndogo zilivyo sasa, timu kubwa ikishapata goli wao wanaona sasa tumeshafungwa, tufunguke tu.
Wanajiachia.
Muda huo huo sasa wakapata tena Simba goli la pili, kwa sababu concentration inakuwa imeshakufa, confidence inakuwa imesha drop, na wao wanakuwa kwamba sasa tumeshafungwa, tukae nyuma tena tufanye nini?
Okay. Baba. Hai imeondoka. Hatuna cha kupoteza tena.
Ndio magoli yanaongezeka. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 za kipindi cha pili pressure iliyokuwa inapelekewa na klabu ya Simba, ya umahiri wa wachezaji Selemani Mwalimu Gomez mwenyewe na Anicet Oura, ya, ukawapa Simba magoli mawili ya chapchap kipindi cha pili, wakarudi sasa kwenye utulivu.
Raundi mtu ana goli mbili. Ndio. Wakaanza kupiga pasi zao.
Wakaanza kucheza kwa wanasema kucheza kwa mamlaka. Wanaamua wao wacheze vipi, kwa sababu muda huo Dodoma Jiji washa mfumo wao sasa wa kwamba tuzuie tayari ushavurugwa na matokeo aliyopata Simba dakika 15 za kipindi cha pili.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo hakawa hawazuii tena kwenye low block.